Mchakato mi naona ndugu mtangazaji, mchakato ni mbovu kutokana ni chama kimoja ndio kimesimama kwenye mchakato mmoja ambao hivi vyama vingine vimejificha. Kwa hiyo mi maoni yangu naona viongozi watakaochagulia msimu huu ni wabovu, maana hawezi kusimamia majimbo yao, wanabaki kwenye malumbano. Mimi ndio hoja yangu hiyo, ndio nasimamia hapo. Kwa hiyo hivi vyama vingine vinakuwa vinasindikiza tu, kwa sababu hata ukicheki jimbo la Arusha mjini ni watu wawili ambao wanalumbana, ambao ni huyu Kasongo na mwenzake Mwajuma Nchokonoe. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba viongozi tunapata watu hawezi kutufikisha mbali. Watu wengi wanachukua fomu kutokana ni wa chama kimoja ambao hawana uwezo. Maana ukiangalia kwa kifikra, mimi nilivyowatazama wengi hawana uwezo kwenda kwenye majimbo yao. Maana itakiwa wananchi pia uendee wananchi ili uwasaidie kwamba shida yetu ni hii na hii na hii. Tuna barabara mbovu, madaraja mabovu, ukienda mahospitalini huku huduma hakuna, na wote wamebaki kwenye malumbano, kila mtu anaenda kuchukua fomu, kumbe hana anachojua kwamba anaenda kuchukulia. Kuna mmoja aliulizwa, da, wewe unajua nini maana ya kwenye bunge nini ya maana ya mswada? Hajui kuelezea. Alafu huyo ni mbunge amechukua fomu, ameulizwa na mtangazaji nini maana ya mswada, hebu tuelezee. Alafu huyo ni mbunge amechukua fomu. Bunge la 20 25 25 30 ni bovu, kuanzia kanseli, maana hawatachangia chochote. Na sisi hoja yetu ni hiyo kwamba awe na mtu ambaye anatutetea sisi wananchi wa chini. Itakiwa tuwe na mfumo wa vyama vingi ambao vyama imara, ambaye tuwe na msingi imara ambao wakwenda na tuwe na dira ya taifa, kwamba kila rais anayeingia afuate mfumo huo. So tusiwe na mfumo mbovu kama huu. Huu mfumo wa sasa hivi takiwa tuukatae, maana mfumo ni mbovu ambao wa kuchagua ni chama kimoja ambao kinaenda na watu wengi. Hivi vyama vingine mnaambiwa mjui kusoma na kuandika. Hii no reform no election itakiwa tuiendee huko, kwa sababu ndio mfumo ambao unaenda kuiondoa hii nchi.
Maoni yangu mimi kuhusiana na mchakato wa uchaguzi, naona kama vile kipindi kidogo uchaguzi utakuwa tabu sana, kwa sababu umeegemea upande mmoja wa chama. Kwa mfano, uchaguzi bila Chadema, mimi naona kama vile hamna uchaguzi hapo, ni kiini macho tu. Vyama 19 ni kweli vipo 19, lakini kimoja hakitashiriki uchaguzi, na hata hivi vinavyoshiriki uchaguzi ni kama vinasindikiza tu, kwa sababu kwanza havitambuliki vijijini, vingine ni vipya kabisa. Nafikiri chama ni kimoja. Mimi nafikiri tungerudi labda kwenye mfumo wa chama kimoja ili tujue kabisa kwamba hizi gharama tunazotumia kubwa za uchaguzi na mchakato mzima tunaondokana nao. Tunakuwa na chama kimoja tu kama zilivyo nchi nyingi kama China, Urusi, bora hivyo. Ndugu yangu, nachelea kukwambia yale ni mapandikizi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu kama utakumbuka wao msimamo wao mkubwa hasa ACT Wazalendo wanakuambia kwamba piga kura, linda kura yako. Lakini katika yale maadili ambayo Chadema walikataa kusaini, kuna kanuni inasema kwamba ukishapiga kura nenda nyumbani kwako. Sasa sijui ACT wanasema watalinda kura, watalinda kwa majumbani kwao? Kura ungetakiwa upige usimame pale pale hadi upate matokeo ya uchaguzi. Lakini wale jamaa wanalinda kura kwa nyumbani, kitu ambacho kiliathiri sana uchaguzi mwaka 2020. Ndugu yangu, hao uliowataja hao ambao mimi sitaki hata kuwarudia, maana kama watakwenda kupenya kwa wabunge, nafikiri duniani hakujawahi kuwa na bunge la hovyo kama la kwetu. Kwa sababu mfano tu, kuna mmoja nilimsikia hapa anaulizwa hivi kuna mihimili mingapi kwenye nchi yetu, anataja bunge, anataja mahakama, lakini hii ingine akasema baraza la mawaziri limeshakuwaga lini muhimili. Kwa hiyo nafikiri tuna watu wa hovyo. Tafsiri yangu mimi nasha kusema ni hovyo, kwa sababu kama utaratibu wa kupata wabunge tu wa nchi yetu ni ujue kusoma na kuandika. Baba Levo sidhani kama anajua kusoma. Sidhani kama anajua kusoma. Na kama anajua kusoma, basi tutakuja kuwa na bunge la watu wa ajabu sana. Wagonga meza. Mimi nasemaga ni wagonga meza, ni watu wa ndio, hakuna kitakachoendelea. Ase hoja zao zina mashiko kwa sababu hizi hoja zimetokana na uchaguzi uliofanyika mwaka 2015. Manake changamoto iliyojitokeza mwaka 2015, Uchaguzi ukaharibika na watu wasomi kabisa wakaambia kwamba hawajui kusoma wala kuandika. Unakuta daktari mmoja na daktari au injinia anaambia hujui kusoma wala kuandika. Hayo mapungufu au hilo tatizo likaja likajirudia tena mwaka 2020. Nafikiri Chadema baada ya kusema kwamba bila mabadiliko hakuna haja ya kufanya uchaguzi, nafikiri wako sahihi, kwa sababu mwenyekiti wa uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa 2005 ndio huyo aliyekuja kuwa mwenyekiti wa uchaguzi wa mwaka 2020, na bado ndio huyo mpaka sasa ni mwenyekiti huyu sasa hii iliyobatizwa ikaitwa tume huru, ndio huyo mwenyekiti bado. Mkurugenzi wa uchaguzi ni huyo huyo. Yaani mimi naweza nikasema tu kwamba kwa mfano kidogo tu mtangazaji, mimi naitwa Elisante Jacob Mungure, ni Mkristo. Sasa hivi nikasilimu nikawa Muislamu, bado sijabadilika, mimi nitabaki kuwa Mungure tu. Kwa tabia ndio ile ile, tume hamna kitu. Tume ingetakiwa ianze mabadiliko ya kweli kuanzia viongozi, utaratibu wa kuwapata wale wasimamizi, wakurugenzi, ubadilike kabisa.
Kabla ya kwenda kwenye kuzungumza swala la kuchukua fomu, lazima tujue uchaguzi maana yake nini. Uchaguzi ni hali ya demokrasia kuwaruhusu wananchi wa Tanzania kuamua ni nani anastahili kuwa kiongozi katika nafasi hipi. Kwa mfano Tanzania tunaelekea kwenda kupata madiwani, tunaelekea kwenda kupata wabunge, tunaendelea kwenda kupata rais. Lakini umewapokonya haki wananchi wa Tanzania ya neno lile uchaguzi, mamlaka ya wananchi kuwa na nguvu ya ibara ya 8 ya katiba kwamba serikali itapata mamlaka kwa wananchi. Umepokonya ile mamlaka kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi tunaweza kuona wana ile mamlaka ya kuamua nani anafaa kuwa kiongozi. Tunaletewa viongozi, si kwamba tunakwenda kuchagua viongozi. Hiyo ni dosari katika eneo la demokrasia. Kwa tunapozungumza swala la uchaguzi, linamhusisha anayeomba nafasi na anayemchagua kuingia katika hiyo nini nafasi. Kwa hiyo hatuko vizuri kwenye eneo la uchaguzi, au hatuko vizuri kwenye mchakato wa kuelekea kwenye uchaguzi Tanzania, kwenye nafasi zote hatujajiandaa. Nafikiri mheshimiwa, hilo neno no reforms alianza kwa Chadema. Kwenye R4 za Mama Samia Suluhu Hassan kuna neno reforms. Kwa hiyo reforms zinahitajika kila sehemu, kwenye mambo ya kisiasa, kwenye mambo ya kiuchumi, kwenye mambo ya kijamii na mambo mbalimbali. Reforms should be there. Reform lazima iwepo ili kuweza kupiga hatua. Maendeleo ni hali ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo reforms is actually needed everywhere across. Inahitajika kila mahali reforms. Msingi kwanza kwenye huu mchakato, bunge halijavunjwa mheshimiwa. Watu wanawezaje kwenda kuchukua fomu? Tunaweza kuona kuna ukiritimba unaoendelea na kuna hali inaendelea ambayo si sawa kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria katika nchi ya Tanzania. Bunge halijavunjwa, limeahirishwa mpaka tarehe 3 Agosti. Kwa hiyo ilipaswa kwanza bunge livunjwe, nafasi zibakie wazi, ndipo watu waende kwenye mchakato wa kuchukua fomu. Kwa hiyo kinachoendelea hapa nafikiri ni swala la ubabe, sio misingi ya kisheria na masuala ya kidemokrasia hata kidogo. Nasubutu kusema kwamba tunaenda kwenye uchaguzi ambao hatujaandaa watu. Watu hawajaandaliwa kwa maana ya kupewa elimu ya uraia na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaingia kwenye kuwapeleka watu walioshaandaliwa na mfumo mmoja. Kwa hiyo kuna watu, kwa mfano jimbo la Arusha mjini unaweza kuona mchakato unaoendelea. Ugomvi baina ya mbunge aliyokuwa madarakani na mkuu wa mkoa aliyeondoka madarakani. Kila mmoja anagombania si nafasi kwa ajili ya kusaidia wananchi, ni ili apate kula. Sasa hatutaki viongozi wenye kula, tunataka viongozi wenye akili na ubunifu wa kuleta matokeo kwenye nyanja ya kiuchumi, kijamii, kiikolojia na masuala mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Ukiangalia kwa mfano sheria ya mfumo wa vyama vingi namba 5. Sio kama unanielewa. Namba 5 sura ya 258. Utaweza kuona pale sheria mwaka 1992. Unaweza kuona mazingatio hayapo kabisa. Kwa mfano chama kimoja kinakuwa bandi kwa sababu ya namna wanavyoendesha mchakato wa kusaidia taifa hili la Tanzania. Unaweza kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo kama chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimepunguziwa kasi ya kuwasaidia wananchi kupata elimu ya uraia, elimu ya katiba na sheria, na elimu ya kujitambua wao ni nani katika nchi yao na wanapaswa kufanya maamuzi gani. Tunaweza kuona kitu kama hicho. Kwa hiyo hatuko sawa kwenye maeneo mengi katika nchi hii. Hawapati haki hiyo, hawapati haki hiyo. Kama ni chama kimoja unakiona kinashika hatamu, kinaamua kufanya mambo wanayotaka wao, wananchi wanapataje nguvu ya kuamua nani anafaa kutoka kwenye mfumo hupi? Sio, unanielewa ndugu mtangazaji? Kwa mfano nimekupa tu mfano wa jimbo la Arusha mjini.
Mbunge aliyokuwa kwenye jimbo la Arusha mjini alikuwa na migogoro na ile chain ya accountability, chain ya majukumu. Sasa aina ya wabunge kama wale ndo watarudi kwenye nchi nzima. Tukirudi namna hiyo tunawezaje kuleta maendeleo? Haiwezekani tukaleta maendeleo. Kwa hiyo tuko kwenye eneo ambalo tumeibana demokrasia, tumeibana katiba, tumeingilia mamlaka ya kisheria na kadhalika na vitu kama hivyo. Ukiangalia huu ni chama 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 chama, naona kuna chama kimoja katika nchi hii ya Tanzania. Hatuna mfumo wa vyama, na kama tunavyo ni vivuli, sio halisi. Hichi chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndo kinataka kuwa halisi. Ndio maana unaona kinahandamo kwa kiwango kikubwa. Mwenyekiti alikuwa madarakani hataki utani. Anataka wananchi wapate haki na stake zao halali za kisheria. That's all about, mheshimiwa mwandishi wa habari. Ushauri wangu ni kwamba chama kilichokuwa madarakani wasijione ni miungu watu. Wabadilike, wafuate misingi ya demokrasia, wabadilike, wafuate sheria, waheshimu nguvu ya maamuzi ya wananchi, ibara ya 8 ya katiba. Sheria mwaka 1984 namba 5 inasema serikali itapata mamlaka kutoka kwa wananchi. Sheria zote za uchaguzi, waanze sheria namba 39, sheria namba 74 na sheria hizo zingine zote zinazohusu uchaguzi waziheshimu. Tukiheshimiana kisheria tutaijenga Tanzania. Tusipoheshimiana kisheria tutaijenga Tanzania. Tanzania inapaswa ifuate sheria, na wanaopewa mamlaka ya kusimamia Tanzania lazima wafuate sheria. Wakikiuka sheria watakutana na nguvu ya wananchi. Mheshimiwa, Tanzania sasa hivi ina wasomi wengi. Unakuta muuza chips ana elimu kuliko mbunge. Unakuta muuza chips ana elimu kuliko mkuu wa mkoa. Unakuta muuza chips au muuza kahawa anajua michakato ya nchi kuliko mtu aliyokuwa bungeni. Sasa mimi nafikiri viongozi waliokuwa madarakani wasifikiri kwamba wao ni kila kitu. Wako watu kama huyu ndugu yangu anaitwa Saidi Hango, ana ueledi na uelewa masuala ya siasa, na haiko bungeni wala sio diwani wala sio yeyote. Kwa hiyo tunawaonya, tuwaambie kwamba tuko watu pembeni, tunajua mambo, na tukiamua kufanya mambo wataipeleka Tanzania kwenye matatizo. Jambo la kwanza, mheshimiwa mwandishi wa habari, Tanzania ina tunu 7. Tunu ya kwanza ambayo ni nyeti na muhimu, uzalendo. Viongozi warudi kwenye uzalendo. Hawana uzalendo, uzalendo umetoweka kwao. Wakiwa wazalendo wataijenga Tanzania kiuchumi, kisiasa, kijamii na hata kiikolojia. Uzalendo umetoweka, lakini umoja wa kitaifa unaenda ukitoweka kwa sababu ya watu wakiwa wanajifikiria wao, sio sisi. Neno sisi limeondoka, limebakia wao. Sisi hii ni hatari kwa umoja wa kitaifa. Kwa hiyo hizi tunu 7 za taifa tuziheshimu, mheshimiwa mwandishi wa habari, tutaenda mbali sana.
Kwa majina anaitwa Nasibu Darabu, lakini kijiwe hiki maarufu ananiita mkomunisti. Mi nianze na hali ya kisiasa ilivyo katika taifa letu ndani ya vyama vyote. Kwanza huwa napenda kumnukuu Comrade Humphrey Polepole akisema kwamba hata ndani ya Chama cha Mapinduzi ukiwa umenyooka, kuna mambo manne aliyataja yanaweza yakakukuta, na hicho ndicho kikubwa ambacho tunakiona katika taifa letu kwa sasa, kwamba wale wote ambao wanasema kweli na kulitakia mema taifa letu ni watu ambao hawako katika mifumo iliyo sahihi. Naamini watu wengi wanaokimbilia kwenye siasa, wanaotaka kwenda kutuongoza, hawaendi kutuongoza kwa ajili ya kwenda kutusimamia sisi matatizo yetu. Wanakwenda kwa ajili ya shida zao na kulinda maslahi yao na si maslahi ya taifa letu na wananchi kwa ujumla. Kwanza kwa mimi, kwa kuwa jamaa amesema ni mkomunisti, huwa anafanya utafiti katika hizi chaguzi. Kwa mfano, ukiangalia bunge letu kwa asilimia kubwa ni bunge ambalo lina watu ambao wengi ni wafanyabiashara. Lakini ukitembea katika kampeni, lakini ndani ya vyama, unaona kuna makundi tofauti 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 ndani ya vyama ambayo mengi na makubwa ambayo yameweza kuvikamata vyama vyote vya siasa ni yale ambayo yana maslahi yao tu na si maslahi ya wananchi. Ndio maana unaona ndani ya CCM kuna wana CCM wanakataliwa na kuna wana CCM wanakubaliwa. Ndani ya Chadema kuna wana Chadema wanakataliwa na wana Chadema wanakubaliwa. Maana yake kwamba hatuna mfumo mmoja hata ndani ya vyama.
Wako watu wanaosema kweli na watu wako ambao wanatumika kisiasa peke yake. Kwa hiyo mimi naamini ili turudi katika ile misingi ya kuanzishwa hata kwa hivi vyama, tuangalie hata Chama cha Mapinduzi kina misingi ya kuanzishwa kwake. Tutasema kweli daima, uongo kwetu mwiko. Ni kauli ya wana CCM, lakini hebu turudi, wana CCM wa leo ni kweli wanasema kweli daima, uongo kwao mwiko? Mimi naamini kinachotakiwa ni elimu ya uraia kwa asilimia kubwa, wakajua wanakwenda kuchagua kwa sababu gani. Hakuna mtu ambaye anaweza akagawiwa 5,000 au 10,000 akaenda akamchagua mtu. Lakini tunaona ndani ya vyama vya siasa rushwa imetapakaa. Umeona, rushwa ndio imekuwa kigezo kikubwa cha watu kumchagua mtu, lakini watu hawapimi huyu tunayekwenda kumchagua anakwenda kutusaidia nini. Umeona, mimi nadhani kikubwa ni elimu ya uraia ndani ya vyama, elimu ya uraia ndani ya wananchi wote, wajue tunakwenda kumchagua yule anayewapa fedha, wakatae kwenda kumchagua wote, hata kama huyu anayefuatia ambaye hajatoa fedha hana kitu kabisa cha kufanya, ili kwanza tuanze kutoa tabaka la hao wanaotoa hela ndani ya vyama vyetu. Lakini vile vile jambo lingine la msingi ni sisi wa Tanzania kwa ujumla kujua nani mkweli, nani muongo. Propaganda imezidi mno katika taifa letu. Vyombo vya habari, hasa nyie waandishi, leo tunaona yani kwenye vyama vya siasa hatukuwahi kuona mtu mzalendo anazawadiwa, wazalendo wanasimamishwa katika mihadhara na kusifiwa. Tunaona watu wa ajabu. Kwa mfano mimi nasema unaweza kumkuta mtu anawachukua wale wadudu, ndio inakuwa icon ya watu wa Arusha. Mtu yani wale watu wanaofanya mambo ya kipumbavu ndio ambao wanaonekana kwenye jamii ni watu wa msingi. Lakini hatukuwahi kuona Chama cha Mapinduzi au Chadema wanawapongeza vijana wao wazalendo kwa kufanya kazi ya msingi ya kizalendo ambayo imeweza kulisaidia taifa hili, au hata kata au wilaya au mkoa. Tunaona kwamba kuna wimbi kubwa la wasanii, lakini hatukuwahi kuona mkulima bora anaambiwa kwamba huyu ni mkulima bora. Jamani, tutaiga mfano wa huyu mkulima bora au huyu mfugaji bora au huyu mtu ambaye anafanya jambo fulani ambalo lina manufaa kwa taifa. Kwa hiyo mimi naamini katika mifumo hii ya vyama imetuharibia. Vyama vimetoka katika misingi ya kuanzishwa vyao kwao, vyama vimetoka katika misingi ya kuwatengeneza wanachama wao kimaadili, ili watakapotoka kwenda kushindanishwa kule kwenye jamii, jamii ipate viongozi walio bora. Kwa hiyo mimi malalamiko yangu makubwa napeleka kwa vyama vya siasa. Ukiona wimbi kubwa la viongozi wa Chadema waliotoka Chadema na kuhamia vyama vingine, ni kukosa maadili ya chama chao. Leo huwezi kuwa na viongozi unaowaleta kuchaguliwa kwa wananchi, baada ya miezi mitatu wananunuliwa wote na chama cha upinzani. Wewe chama uliozalisha hawa viongozi ndo una mapungufu, so wale. Kwa ajili kama unazalisha viongozi bora, hawatuweza kununuliwa kwenda katika chama kingine. Wamepewa itikadi ya chama chao, wamepewa elimu ya chama chao, wamejazwa uzalendo, wataendelea kuamini katika misingi ya chama hicho ulicho nacho. Mimi naamini kubwa kabisa na vilaumu vyama vya siasa kwa kutoa viongozi na wanachama wasiokuwa na maadili na chama chao.